So Dakta, mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu tena na shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu katika awamu ya pili ambapo tunaliingilia maswala ama mahojiano ya moja kwa moja, ambapo hii leo tutakuwa tunalizungumzia swala nzima ya siasa na maendeleo hapa nchini na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti na mustakbal wa taifa hili. Haya yote tutakuwa tunaliangazia, lakini kumbuka mtazamaji, unaweza sema nasi kupitia mtandao wa kijamii kule ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @Khalid Abdulahi. Naomba tuandamane hadi tamati, na kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba hii leo tuko nayo wageni ambapo hii leo tutakuwa tunazungumza nao na kusema nao kuhusiana na swala nzima la siasa na maendeleo hapa nchini. Karibu yangu ni Charles Bilali ambaye ni mchanganuzi na pia mtaalamu wa sayansi ya siasa ambapo hii leo atakuwa nasi. Asante sana kwa kufika studio zetu.
Shukran.
Na kule mwisho ni Isaac Okinyo ambaye ni wakili na pia ni mchanganuzi wa masala ya siasa. Karibu sana Bwana Isaac.
Asante, asante.
Nataka tuliingilie moja kwa moja kuhusiana na suala nzima la siasa na maendeleo hapa nchini. Tumeona kuwa wiki iliyopita Rais William Ruto alifanya ziara katika maeneo tofauti kule Pwani, akielekea maeneo ya Nyanza. Unahisi kunaweza kuwa na ushirikiano kati ya serikali ambayo inatawala sasa hivi na upinzani? Kwako Bwana Charles.
Ni kweli Khalid.
No.
Kuna ule ukuaji pamoja. Mara nyingi sana tumemwona rais akiwa yuwafanya kazi na wapinzani wake, hasa kama juzi alienda Nyanza, ni kumaanisha kwamba yeye anataka wema katika nchi na yuko karibu sana na wale wapinzani wake, si tu ya kwamba amechaguliwa. Nakumbuka rais ni mtu ambaye akichaguliwa huchaguliwa kama rais wa Kenya na ni lazima sasa hapo afanyie wananchi wote kazi, na ndio maana mara mingi sana ukiangalia upande wa Nyanza wamekosa maendeleo, ndio maana yeye anachukua huko maendeleo. Na hivi karibuni nafikiri katika miaka miwili mitatu hivi tutaona ya kwamba Nyanza imeendelea katika maendeleo ambaye rais anaendelea kuwekeza pale, na hasa pia unajua ya kwamba anashirikiana pia na wale ambaye tunaita opposition vizuri, na tumewaona wengi katika Nyanza wakisema ya kwamba wanataka kufanya naye kazi na watafanya na serikali. Wakifanya na serikali inamaanisha watafanya na Rais William Samoei Ruto. Na unajua yeye ni mchapa kazi.
Naam.
Amechapa kazi akiwa waziri pia yeye katika agriculture, mnakumbuka alifanya vyema sana mpaka akatuzwa kikombe wakati huo wa nyuma.
Naam.
Na wale wengine pia waigize, wale wengine pia ambaye ni makatibu ambaye ni pia mawaziri waigize mfano wake vile alivyofanya akiwa waziri siku hiyo. Na yeye pia sio mchache, yeye ni mchapakazi, na pia katika ile kabineti yake nafikiri amechagua watu ambaye watamsaidia kuendeleza maendeleo ya humu nchini.
Naam. Nataka nikuje kwako Bwana Isaac, licha ya Rais William Ruto kupata kura chache katika ngome ya upinzani ya ama kiongozi ya upinzani Raila Odinga, ameonekana kuambia viongozi kuwa tusahau masala ya siasa, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Mtazamo wako?
Ya, kwa mtazamo wangu kwanza ni rais amefanya kitu mzuri sana. Kenya huyu ndio rais wa tano. Kumekuwa na siasa ambayo imepigwa Kenya ambapo yale maeneo ambao yametoa rais ndio yaonekana kwamba yapata maendeleo. Wananchi wa pale ndio waajiriwa kwa ngazi za juu za serikali. Sasa wapata kwamba Rais Ruto ndiye wa kwanza chini ya miezi 6 baada ya kuapishwa kama rais kuenda katika lile ngome ya upinzani, ngome ya upinzani yenyewe, ngome za upinzani zote.
Naam. Naam.
Manake rais amekuwa kule Pwani, amekuwa Mkoa wa Magharibi, amekuwa mkoa wa Nyanza chini ya miezi 6, ambao haya ni ngome ya upinzani daima, ambapo mkoa wa upinzani ako, hizi ndio zile base zake zenye yeye huanza nazo kisiasa.
Naam.
Ni kitu mzuri, ni ile mbadiliko wa siasa ambayo vile siasa inafaa iendeshwe. Ni kitu ambalo Wakenya wafaa wajumuishe kwamba uchaguzi ni kitu moja, yule ambaye amechaguliwa, ambayo ni kitu ambayo iko kwa katiba, lakini hatujaona hayo yakifanyika. Kumbuka rais ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta, mkoa wa Nyanza, mula wake wa kwanza wote hakuonekana pale.
Naam. Naam.
Sasa Ruto aleta ile hewa mpya ya kisiasa ambapo siasa ni kitu ingine, maendeleo ni kitu ingine. Rais ni wetu wote.
Kabisa.
Na ni kitu ambayo inafaa kama nchi tuliangazie sana, ambapo wakati siasa imeisha, imeisha. Wakati rais akishachaguliwa, rais ni mmoja tu ndiye atakuwa pale, na ni rais wetu wote.
Naam.
Sisi ambao tulimpigia kura na wale ambao hawakumpigia kura pia.
Hajampiga kura.
Sasa ni kitu mzuri, especially uona kwamba Kenya kuna kabila mingi, lakini sasa kitu rais alifanya yaonesha kwamba Kenya ni nchi moja, ambao na ningependa kumshukuru sana kwa lile jambo alifanya.
Naam. Sadakta, nataka nikuje kwako Bwana Charles Bilali. Tumeona kuwa rais katika hotuba zake na akiwa na maafisa wa serikali amewataka wapige jeki utendakazi wa maafisa wa serikali, wakisema kila mtu akuwe amewajibika sana kuwatendea haki kila Mkenya. Naam.
Ni kweli rais unajua kawaida ni mchapakazi. Na tuliposema hapo awali ya kwamba yeye alipokuwa waziri kitambo alitunukiwa kikombe akiwa katika wizara ya kilimo wakati huo.
Kilimo. Naam.
Na nafikiri ni matumaini yangu na Wakenya wengi, akiwemo wakili atakubaliana na mimi, ni kwamba wale ambayo wamechaguliwa sasa, ambaye ni mawaziri, makatibu, ni lazima wafanye kazi na wafanyie wananchi. Kwa shauri wale wananchi ndio waliweka nani? Walimchagua huyu rais wetu. Either wewe vile wakili amesema ya kwamba hujamchagua ama umemchagua, ni lazima wafanyie wananchi wote kazi. Na ndio maana saa zingine yeye anaposema vile alikuwa na nyuki juzi, unasikia alisema ya kwamba hawa watu lazima wafanye kazi, wasipofanya kazi vile anataka, unajua wataonyeshwa mlango. Na sio mchache huo, ni lazima uangalie tena huko nyuma. Huyu mtu ambaye ni rais, yeye alipokuwa katika hizo nyanza ama huko nyuma alifanya vipi? Rekodi yake iko juu, na ndio maana saa zingine ule rais makamu wake, makamu wa rais, yeye husema ya kwamba kiatu kile ni kikubwa sana, hawezi kukitoshea.
Naam.
Sasa ni lazima wale wengine ambaye ni makatibu ambayo wanatusikiliza, makatibu na mawaziri wafanye bidii ili wamfikie yeye katika ile kiwango ambaye aliacha hapo awali.
Naam.
Na ninaona ya kwamba kuna sekta nyingi sana ambayo wanafanya kama wizara ya ardhi. Naona ni kama wamezindua ile ambayo walikuwa wamefunga, ilikuwa inaitwa banking hall. Naona ni imezinduliwa.
Naam.
Saizi watu wanaweza kucharge, wanaweza kufanya transfer, wanaweza kufanya. Wakili nafikiri amekubaliana na mimi, ile nyingine ilikuwa kidogo imekwama kwama, wao wakili walikuwa wameleta shida kwamba hawezi kuchaja, na unajua ndio kazi yao kubwa, hawezi kufanya transfer, lakini sasa inafanya kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
Naam. Naam.
Katika wizara ya kilimo unaona ya kwamba mahindi sasa kuna bei imerudi chini, fertilizer zipo. Sasa nafikiri serikali inafanya kazi na wale mawaziri pia wanafanya kazi nzuri.
Lazima wamakinike.
Lazima wamakinike, la sivyo wanaweza kujipata wako pabaya vile mkubwa wetu wanasema.
Naam. Naam, kabisa. Nataka nikuje kwako Bwana Isaac, katika kushirikiana na viongozi wa upinzani, unahisi huenda kukakuwa na ama huenda tukaona handshake tena?
Kwa mtazamo wangu sitarajii kutakuwa na handshake ya kisiasa. Hiyo ni kitu maybe siasa, wajua siasa yabadilika.
Naam.
Siasa yenye na handshake yenye naona iko sahihi ni handshake ya uchumi.
Na maendeleo.
Na maendeleo.
Naam.
Manake pale zamani ilikuwa kwamba ni wale ambao walishindwa kisiasa ndio kutoka especially kutoka sehemu za Luo Nyanza ndio wanaoungana na serikali, lakini kwa hivi sasa hapo zamani kama mbunge wangu, mi natoka pale maeneo ya Nyanza, mbunge wangu alikuwa analia sana, haizi tufanyia maendeleo manake yuko kwa upinzani, ashirikiani na serikali. Rais alikuwa akikuja kututembelea pale, mbunge hayuko, gavana hayuko, so wanapata kwamba hawajatimiza yale matendo ambayo tuliwapatia wafanye kwa kutoa excuse kwamba hawako kwa serikali, serikali haiwasaidii. Lakini tuona mtazamo mpya kwamba rais amechukua hatua moja kwa moja. Ulimwona pale Homa Bay alitembea na wabunge wote nane. Governor alikuwa pale, senator alikuwa pale, na hawa ndio watu ambao wananchi waliwapatia ile jukumu la kuwafanyia kazi. Sasa wapata kwamba kuna mtazamo mpya ambapo mbunge hatakuwa na, ikifika wakati wa siasa hatakuwa na huzuni ama hatakuwa na ile kujitetea kwamba si kufanya hili kwa sababu hatukuungana na serikali. Kitu ambao rais anataka kulingana na swali ambayo umeniuliza, yeye kuchagua kufanya kazi na wale wabunge, governors waliochaguliwa, ni kwamba ushirikiano ukiwa pale, maana hao ndio wananchi walichagua. Sasa ushirikiano ukiwa pale, kazi itakuwa rahisi, manake mbunge, mimi kama mbunge kwenda kwa ofisi ya rais ni rahisi sana. Natumia, kuna vile naweza tumia njia zingine za kuingia hata Ikulu. Na nikiwa mimi si nilishindwa, then nafanya kazi na serikali, nitapitia maneno, nitapitia corners mingi sana ndio nifike pale Ikulu. Sasa wabunge ambao wamechaguliwa Kenya yote kwa sasa, manake rais ameonyesha kwamba atafanya kazi na kila mtu. Hii ndio alifanya haya akiwa wakati wa kampeni kwamba akishachaguliwa rais ataendeza maendeleo kote nchini na anafanya kazi na wale ambao wananchi waliwachagua. Sasa kufikia pale mwaka wa 2027 hakuna mbunge ambaye hatakuwa na excuse ambao kwamba mimi sikufanya hili kwa sababu hatukuungana na serikali ama hatukufanya kazi pamoja na serikali.
Kabisa.
Tumewaona wote, tumeona rais popote ameenda, iwe ngome ya upinzani, iwe ngoma ambayo ilimpigia kura, wabunge wote, magavana, senators, MCAs wote waliochaguliwa wako naye pale, wanamwambia shida zao ni hivi na hivi, na rais ametimiza, amemwambia kwamba atatimiza hayo matakwa yao.
Naam. Nilikuwa naona unataka kuchangia hiyo.
Nataka niongezee kidogo.
Naam, unataka kuongezea kidogo.
Nasema ya kwamba unajua kitambo kumekuwa na siasa ambayo ni siasa ya chuki, sio siasa ya maendeleo.
Naam.
Siasa imekuwa ni siasa ya chuki, siasa ya chuki ya baina ya upinzani na serikali. Lakini sasa hivi ni kweli vile nakubaliana na wakili Huyu ndio president wa kwanza katika nchi yetu hii tukufu ya kuleta hawa upinzani na ya kuleta upinzani na serikali pamoja.
Kabisa. Naam. Pamoja.
Na sio vile umemuuliza ya kwamba kutakuwa na handshake. Hapana handshake. Umesikia amesema mara mingi sana.
Naam.
Amesema ya kwamba watu wa upinzani watafanya kazi ya upinzani.
Upinzani.
Na wale watu ambaye si wale ambaye wanafanya kazi ya serikali watakuwa ni watu wanafanya kazi ya serikali. Na ukiangalia mara huko nyuma imekuwa ni chuki ya kwamba ukienda pahali utamkosa bwana fulani. Wacha nikupatie mfano ya kwetu sasa pale Pwani. Pwani mara nyingi sana ulikuwa unamuona Joho. Joho mara akitaka kuja kuharibu anafungiwa pale.
Naam.
Ile imekuwa ni siasa ya chuki. Sasa siasa saa hizi ambaye tumeingia ambaye Ruto anaibebea sasa ni ile siasa ambaye ni demokrasia halisi ambaye hii itazaa matunda ndani ya miaka kama miwili, nimesema miaka miwili mitatu.
Naam.
Tunapokamiliza hii awamu ya urais wa Ruto huu, nafikiri tutakuwa tuko mbali sana hata kushinda South Africa kulingana na ile takwimu ya mapato ambayo tunapata. Washauri, angalia vile alipoongea akiwa United Nation Assembly. Alisema ya kwamba climate change ama utapia hii mambo ya hali ya anga na mambo mengine imeleta njaa Kenya na hasa Afrika. Na akasema ya kwamba kuna uwezekano wale ambaye walikuwa wanapeana ayo kama IMF, wale ambaye walikuwa wanapeana msaada, wafadhili waongezee zaidi. Na ninaona ya kwamba hiyo itapiga jeki, itapiga jeki. Na pia katika terrorist pia ameongea mambo hayo na akasema ya kwamba pia wale kama sisi ambaye sisi ndio Kenya tunawakilisha mambo ya security katika National Assembly, United National Assembly. Na alisema ya kwamba terrorist pia ni vikwazo katika maendeleo. Hiyo pia ikaangaziwa, na pia wanataka kuchangia kifedha ili ipate kuendelea. Na tukirudia hapo nyuma utaangalia katika biashara pia akasema ya kwamba tupanue biashara zetu, tupanue sisi pia kama eneo la Afrika, tupanue biashara zetu na manchi yale makubwa ili tupate kupata pesa na utajiri. Na ukiangalia sana sisi katika Afrika tumeitwa wale ambaye wanakuwa, hatujafikia katika wale ambaye walibebea kukua. Na ndio maana analeta. Na ukiangalia mara mingi sana yale madini ya kutengeneza, ukitaka kutengeneza simu madini ya kutengeneza simu inatoka wapi? Inatoka hapa hapa Kenya. Sasa ni lazima tuangazie hiyo, na akasema ya kwamba atafanya, na tunaona ni kama atafanya na atazidi kufanya, na nakubaliana na wakili vile anasema ya kwamba ni kweli rais anafanya kazi na viongozi, sio tu viongozi wa upinzani na pia viongozi wa kimataifa kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaenda mbele.
Naam, uligusia swala la nchi za Afrika kama vile Kenya kujimudu kama vile ulivyosema. Rais alikuwa ameongelelea sana na alikuwa amesisitiza sana swala la kupunguza kuchukua ama kuchukua deni kutoka mataifa mengine. Je, unahisi itapanua sana tukipunguza swala nzima la kuchukua deni katika mataifa tofauti ama wafadhili tofauti, itaboresha hali ya uchumi hapa nchini?
Naam, kwa mtazamo wangu rais amechukua hatua nzuri. Kumbuka kwamba kwa bajeti letu lile pesa ambalo la kusanyika ambalo tume ya ushuru ya kusanya kwa mwaka mmoja ni karibu trilioni 2. Bajeti letu ni sasa yaelekea trilioni 4. Wapata kwa hizi trilioni 2 ambazo za kusanywa na tume ya ushuru takriban trilioni 1.2 ni ya kulipa deni. Wapata kwamba na deni mingi lilikopwa kwamba wakati wa serikali iliyopita ikiongozwa na Uhuru Kenyatta.
Naam.
Na rais pia alikuwa pale kama naibu wake. Sasa wajua kuna siasa na kuna kazi pia. Sasa wapata kwamba fedha, hela nyingi zilikopwa wakati huu, hela mingi amewekwa kwa kuunda barabara, miundo msingi. Kwa sasa Kenya ina barabara mingi sana. Mimi hutembea Kenya yote kwenda kwa makesi nini, kuna barabara ziko mpaka ukienda mahali kama Kitale, Lodwar, kuna lami imeundwa Sasa kwa sasa sifikirii kwamba yale kuunda lami, kutengeneza barabara ni nguzo ni ipewe kipaumbele sana.
Naam. Kabisa.
Na haya barabara ni kutengeneza barabara ni inagharimu pesa mingi sana, ambapo sasa niliona rais akisema kwamba atapunguza sana kwa haya maneno ya kutengeneza barabara.
Naam.
Then ikipunguzwa deni lile ambalo tunakopa kutoka nje, manake wapata haya barabara yanaundwa na pesa, fedha ama hela kutoka nje ambayo yamekopwa.
Kabisa.
Tutapata kwamba ile pesa Kama tuseme tunachukua mpato Kenya yapata kama trilioni 2, trilioni 3, wapata ikitumika sasa hapa, ikibaki hapa na lile deni lipunguzwe, tutakuwa na maendeleo mingi sana. Kutabaki na pesa ya kujenga mahospitali, kupanua mashule zetu, madawa kujaa pale hospitali, ambapo ni vitu zenye hizi ni vitu zenye tulikuwa tunalilia wakati wa kupata independence kutoka kwa mzungu, lakini Kenya sasa hii yafikia miaka 60 bado hospitali haina dawa. Nafikiria rais, kwa mtazamo wangu, hayo ndio vitu ambayo anataka kumaliza, kwamba kila boma ikuwe na maji. Haya pesa yenye tabaki, kila boma ikuwe na maji. Ni vibaya sana, kuna Kenya tuko na super highway, lakini Nairobi yenyewe mgao wa maji ni siku 2, siku 3, finyo sana Sasa tuwafurahia nini kukuwa na expressway, kukuwa na super highway, lakini hakuna maji kwetu?
Finyo. Naam. kabisa.
Kumbuka maji ni ile kitu ambayo mwanadamu anataka, basic need. Ni vibaya, ni huzuni sana kwamba upata kuna super highway, kuna mkokoteni pale chini ya beba maji yakipeleka kwa nyumba za watu. Na kwa mtazamo naona rais ahakikisha kwamba haya vitu ndogo ndogo, waenda hospitali wapata hakuna madawa. Na haya ni vitu ambayo waliopigania uhuru wa Kenya, hizi ndio nguzo waliweka wakati Kenya ikipata uhuru, kwamba kutakuwa na kutoa ujinga, kukuwe na vitu kama maji, ugonjwa, hizo hospitali ikuwe na madawa.
Naam.
Lakini hivi sasa tuwakimbilia vitu zingine, lakini tuacha yale ambayo yalikuwa yafaa kuhitimizwa kitambo sana. Naam.
Naona Bwana Bilal anataka kuongezea kidogo.
Ni kweli.
Naam.
Kweli siasa na maendeleo. Ukiangalia katika nchi yetu, ukuaji wa nchi unategemea pia sio kuchukua deni, bali kupeleka vitu zetu, mazao yetu nchi ya ng'ambo. Tuwe na kama asilimia kama 80 ya kuchukua, alafu hata kama tutaomba deni, tuombe deni asilimia kama 5 ama 2 Hapo basi ndio tutafanya vizuri, lakini tusipofanya hivyo, kwa shauri mara mingi sana, kama umeona president wetu amepatia kipaumbele ukulima na akapatia yule mdogo wake ambaye ni makamu wake Rigathi Gachagua mambo ya chai.
kabisa.
Juzi tumeona wameongea mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya pyrethrum. Wanataka kuhakikisha ya kwamba wanafanya kitu kwa kimombo tunaita more export than borrowing. Unajua nchi ndio ikue, ni lazima tuwe tunapeleka, tunauza mazao yetu nje zaidi ya asilimia 80, na kama tutaomba basi tuombe kama asilimia kama 5, lakini tusiwe tu ati sisi tunaomba.
Itajiendeleza hivi.
Wewe kweli Bwana Khalid, wewe unaweza kukaa, unaweza kama unalipwa hapa KBC kama shilingi 5,000, wewe utaenda kuomba, wewe utaenda kutafuta nyumba ya shilingi 5,000?
Naam.
Si lazima utafute nyumba ya shilingi 1,000 ndio at least uwe na 1,000 nyingine ya transport, Alafu 3,000 ndio utakuwa unajiwekea.
Naam. Kabisa.
Ndio vile nchi itakuwa. Tumeona mara mingi, nafikiri president pia anaangazia hii. Town hizi ndogo ndogo kama Mariakani imefifia. Mazeras imefifia. Tukikuja hapa ambapo wakili saa zingine waki stop over wakiwa wanaenda pwani hapa kwa Wakamba hapa wameboromoka.
Naam.
Ni kwa shauri ya nini? Uchumi. Na ndio uchumi wetu ukue mara mingi sana Bwana Khalid, ni lazima sisi tuangazie. Sisi pole kusema hii, sisi hatujafika. Sisi ni kama Kenya kuna watu kama milioni 50 hivi kwa mfano. Wale wa China ni milioni kama 300 ama bilioni nafikiri.
Bilioni.
Bilioni. Sasa wale kidogo Transport zao wanaweza kusema ya kwamba kwa shauri sisi ni wengi sana, tunataka transport zingine. Na ndio maana saa zingine tunamkumbusha Bwana Rais, alituhakikishia kwamba trailer zetu zitaanza kubeba mizigo kutoka wapi? Zitaanza kubeba mizigo kutoka pwani. Tafadhali tauni zetu ambazo za kuja hapa zimefifia, tafadhali Bwana Rais kama anaweza kutusikiza, aangazie hiyo mambo ya trailer ziwe zikibeba watu. Kwa shauri trailer inaenda na dereva na conductor. Na hao watu wanaenda kila pahali, kila station, kila town wakiwa wanasimama, wananunua maji, wananunua machungwa, wanafanya mambo kama haya. Ndio uchumi wetu uwe, ni lazima pia tuangazie watu kama hao wa kufanya usafirishaji wa mizigo yetu.
Kuntu kabisa, shukran sana. Nataka sasa tulegeze kamba kidogo, tuingilie masala ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini. Tume huru ya uchaguzi na mipaka haitakuwa na makamishna kufuatia hapo jana ambapo makamishna na mwenyekiti Wafula Chebukati hatima yao ama muhula wao wa kuhudumu umefikia kikomo. Je, unahisi kuondoka kwao kunaiwacha wapi tume hiyo ya IEBC sasa hivi, wakili?
Ya, naam, kwa hivi sasa IEBC haina commissioner wowote.
Naam.
Yule yuko amesimamishwa kazi. Kuna ile jopo kazi ambayo inamchunguza.
Naam.
Kwa sasa kuna shida kubwa sana na tume la IEBC, na hii ni shida la serikali kuu na bunge. Manake kwa hivi sasa kungekuwa na wale commissioners ama mwenyekiti ambaye yuangojewa.
Naam.
Sasa kwa mfano Bwana Khalid, kisheria wacha, manake ni vitu yaweza fanyika. Kwa hivi sasa tuseme kwamba kiti cha urais kikuwe hakiko na kile cha naibu wa rais kwa mara moja hakiko. Kenya tutafanya nini? Manake ni uchaguzi ambao wafaa uandaliwe. Yule kikatiba ni yule spika wa bunge la kitaifa ambaye ndio atakuwa rais kwa muda wa siku 60 nafikiri.
Naam. Naam.
Baada ya siku 60 tutafanya nini? Tume ambayo inafaa iandae uchaguzi haina commissioner hata mmoja.
Naam.
Kikatiba na kulingana na ile kesi ya BBI, commissioners wafaa wakuwe kama watatu ndio ionekane kwamba iko at least yaonekana tume ya IEBC iko salama. Wanasiasa wametuangusha, wabunge wametuangusha, serikali imetuangusha. Manake sheria tuko nazo pale baada ya machafuko ya uchaguzi ya mwaka 2008 kulikuwa na ile tume ya Kriegler ambayo iliweka recommendation yake. Watu wenye inafaa wa implement hizi recommendations za Kriegler ni bunge. Bunge imelalia ripoti hiyo mpaka wa sasa. Manake kulingana na recommendation ya Kriegler ni kwamba makamishona wa IEBC lazima wakae pale chini ya at least miaka 2 ndio waweze kuwa na ile nguvu ya kuandaa uchaguzi.
Naam.
Tuwaona kama wale makommissioners watatu ambao wali resign kutoka kazini hawakuwa wamemaliza hata mwaka moja. Manake tusipozingatia haya maneno yenye Kriegler alisema, especially kwa maneno ya uchaguzi, then tuweza rudi pabaya sana kulingana kwanza kwa sasa mahali tuko, itokee kwamba ile kiti ya rais na naibu wa rais kwa mwendo moja haiko na wenyeji.
Kabisa.
Unaona kutakuwa na shida kisheria, kisiasa na kila kitu. Na mahali sheria haiko, mwananchi anaweza fanya kitu yoyote, ambapo ni vibaya sana. Wabunge wetu wafaa waamke, wafanye ile kazi ambayo inafaa wafanye. Serikali kuu pia inafaa ifanye kazi yenye inafaa ifanye. Kwa ningezingatia sana ile Kriegler report, manake ilikuwa na recommendation baada ya kuchukua Kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya, Kenya nzima, kutoka kwa Wakenya nchini kwote, ambapo ni nini wanataka commissioner ya IEBC kwe ni nini wanataka kikazi.
Naam.
Sasa asasi ambao zimepewa hizo jukumu, kila mtu afanye kazi yake especially kwa sasa ambapo hatuna commissioner hata mmoja pale IEBC.
Kabisa. Naam, Bwana Bilal, nataka nikupatie dakika moja tu. Kulinga hapo jana tume hiyo ya uchaguzi imetoa ripoti kuhusu kutathmini kwa uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita, na baadhi ya pendekezo ambao wametoa ni kutolewa mapema kwa fedha za kufadhili shughuli za uchaguzi, ununuzi wa vifaa hitajika mapema na kuanzishwa kwa hazina maalum ya IEBC miongoni mwa mapendekezo mengine. Je, maoni yako kuhusiana na hayo? Dakika moja tu. Elekeza, niambia muda umetupa kisogo.
Ni kweli Bwana Khalid.
Naam.
Maoni yangu hawa bwana ama IEBC ipatiwe fedha na hayo maoni ambayo wametoa hayo wametoa pendekezo, hizo pendekezo zitiliwe maanani kwa shauri.
Naam.
Unajua walikuwa na wakati mgumu hata wakupatiwa budget na nini. Sasa naona ya kwamba ipatiwe hizo pesa hizo na vile wanaomba wapatiwe ndio watufanyie kazi, na wahakikishe ya kwamba pia makamishna wengine wameletwa chini ya miezi kama 3 hivi, ndio tusiwe vile wakili amesema tusiwe na vacuum katika ile IEBC. Asante sana.
Asante sana Bwana Isaac, dakika sekundi 30 tu, mwelekeo na mustakabali wa taifa.
Naam. Tuzingatie sheria. Kenya tuna sheria mingi, tuna sheria mzuri. Ningependa kushukuru kwanza rais kwa kile ambapo ameanzisha. Unajua rais ni mwanasiasa pia, na kuanzisha ni kitu moja, kuendelesha ni kitu moja. Aendeleshe hiyo kujenga nchi, kuleta wananchi pamoja kimaendeleo, si kisiasa, kimaendeleo. Wale wa upinzani wafanye kazi yao, wale wa serikali wafanye kazi yao, lakini kimaendeleo tukue mahali kama Wakenya tunapatana, especially hapa kimaendeleo.
So dakta, mtazamaji, huyo ni Isaac Okinyo ambaye ni wakili na pia mchanganuzi wa masuala ya siasa, na pia mwenzangu Charles Bilali pia ni mchanganuzi na mtaalamu wa sayansi ya masuala ya siasa.
Naam.
Shukran sana kwa muda wenu.
Asante sana.
Mtazamaji, hapo ndio tunatamatisha mahojiano hii yetu ya Tamrini. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii, na shukran za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Na kusiusende mbali, naona mwenzangu Ben Troy Njue yuko studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdulahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.